Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Jamaatul Khairi TV Online, baada ya kuweza kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ametuambia ndani ya Qur'ani, unapoingia mwezi huu basi watu wote lazima kufunga, na lengo la funga linafahamika kwa watu wengi sana. Kila kukicha mashehe mbalimbali, maustadhi mbalimbali, waumini wa aina mbalimbali huwa tunanasihiana kwa lengo moja tu la kuweza kutekeleza ibada hii kwa maamrisho yake Allah tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'alakum tattaqun, enyi watu ambao mlioamini, enyi waaminio wote, mmelazimishwa, mmefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa watu waliopita kabla yetu. Lengo la'alakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Maana yake kuwa mcha Mungu, upate kuwa na hofu ile ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Taqwa hii ni hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Hivyo na kunasihi wewe pamoja na mimi, kuinasihi nafsi yangu na kuwahusia wote kwa ujumla katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kuendelea na kuendeleza kufanya mambo ya khairati, mambo ya kheri, mambo ambayo yenye kumpendeza Allah tabaraka wa taala. Kwani mambo haya ya kumpendeza Allah tabaraka wa taala kwetu sisi wanadamu ndiyo kafara ama ndiyo fidia pindi ambapo tunapokuwa na matatizo, tunapokuwa na shida, tunapokuwa na maradhi ya aina kadha wa kadha. Kama sasa tupo katika janga kubwa dunia nzima la maradhi haya ya ugonjwa wa korona. Hii saumu tunaifunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tukiwa nayo tukadumu nayo vizuri kabisa kujipendekeza kwake Allah tabaraka wa taala, basi itakuwa tumepata fidia, itakuwa ni kafara ya kumuomba Mwenyezi Mungu kwa wepesi kabisa, basi na Mwenyezi Mungu hutujibu kwa wepesi kabisa. Na kuhusia nasaha zangu katika siku hii ya leo, ili uweze kuzichukua nasaha hizi na kuzifanyia kazi, ili upate baraka, upate rehma, upate maghfira na uwekwe mbali kabisa na moto wa Jahannam kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, kutokana na wingi wa kukithirisha ibada ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutoe sana sadaka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, tusome sana Qur'ani ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuambizane na tuamrishane mambo mema, mambo mazuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Japo si kisha Ramadhani nayo ndio yameishia, hapana, bali tuendelee nayo katika miezi mingine 11 yale ambayo ametuamrisha Allah na ambayo ametuhusia Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kwani Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lau almati ummati, laiti wangefahamu umma wangu, ma fi Ramadhan, yale yaliyomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, min alkhairi, kutokana na kheri zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, latamannati an takuna sanatu kulluha Ramadhan, latamannati an takuna sanatu kulluha Ramadhan, tungetamani iwe ni mwaka mzima uwe ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio mwezi tu, hapana, ni mwaka mzima uwe ni Ramadhani. Kwa nini? Minal khair, Kutokana na kheri zinazopatikana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nakuhusia ndugu yangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tufanye mambo ya kheri, tuwaombee dua ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, tuiombee dua nchi yetu ya Tanzania, tuiombee dua dunia nzima, katika kuhakikisha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kupitia Ramadhani hii basi atunusuru na majanga, atuondoshee balaa hili la ugonjwa wa korona, atuondoshee na majanga mengineyo mengi kabisa kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani, minal khairi, kutokana na kheri zake zinazopatikana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hayo ni ya kwangu na kupa wewe, na wewe msambazie na mwenzako apate ujumbe huu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yeye ni mzuri na hakubali isipokuwa vilivyokuwa vizuri. Sasa katika Ramadhani hii tuchunge mipaka tuliwekewa na Allah Tabaraka wa Taala, tuchunge mipaka ambayo ametuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, ili tuweze kukamilisha hilo lengo la uchamungu. Uchamungu ndiyo kitu kikubwa kabisa katika afya na maisha yako kwa ujumla wake. Unapoumwa, unapokuwa umefanyiwa sihiri, unapokuwa umefanyiwa kijicho, lakini ukawa tayari ulishajiandaa na mambo ya khairati, mambo mazuri, basi mambo haya yanakuwa yana msaada mkubwa wa kukurahisishia wewe jambo lako kwenda katika mustawa uliokuwa sahihi, mustawa ambao anautaka Allah Tabaraka wa Taala na mustawa ambao aliotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo tukapate huo ucha Mungu, kwa sababu uwe unaumwa, uwe masikini, uwe fakiri utakavyokuwa, uwe tajiri, uwe na uwezo wa kupindukia, uwe una uwezo wa kujitibia, hauna uwezo wa kujitibia, ufanye dua za kinga utakavyofanya, fanya, chinja ngamia, fanya vyote vya kinga, lakini ipo siku ni lazima wewe utaondoka katika ulimwengu wa Allah Tabaraka wa Taala. Ipo siku wewe utakufa, manake utaumwa, utajitibia, lakini yale matibabu utakayoyapata sio kwamba heti wewe utakuwa haufi. Hapana, kufa kuko pale pale. Kullu nafsin dha'iqatul mauti, kila nafsi lazima itaonja kufa. Kwa hiyo mwisho mwema, ucha Mungu ndio unakusaidia wewe katika huo mwisho mwema wako ambao utakaokwenda nao mbele yake Allah Tabaraka wa Taala. Kwa leo naishia hapa. Jina langu naitwa Sheikh Yusufu Namakate. Uendelea kusubscribe madarasa zetu katika hii channel yetu bora kabisa ya Jamaatul Khairi TV Online. Ukiwa una shida, una matatizo au una maradhi, unahitaji dua na visomo mbalimbali na dawa za kisunna zilizothibiti kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na maswahaba wakathibitisha, na wanachuoni wa sasa na wanasayansi wakaziafikisha dawa hizo, basi wasiliana nasi Jamaatul Khairi Dua Center, utapata vitu vingi mujarabu vya uhakika, kwa sababu Jamaatul Khairi Dua Center ndiyo uwanja wa taifa wa dua, uwanja wa taifa wa matibabu. Jamaatul Khairi TV Online ndiyo kisiwa au ndiyo uwanja wa maarifa. Na kualika tena katika vipindi vinavyokuja, endelea kuwa nasi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.